Ameuliza Saddam kwamba vipi mara nyingi tukiwa tunafanya harakati nani operation au ratiba kama hizi tunakuwa na msuguano na polisi. Nadhani tuko vizuri kwa maandalizi na misuguano inaanzaga kama hapa, kwa sababu as if mnavyozungumzia misuguano kwa Chadema, as if nyinyi waandishi wa habari huwa mnapona, si mnanyanyaga nyinyi na nyinyi kamera pia. Kwa hiyo so far tuko vizuri, hatujaona dalili zozote za hujuma wala za kukwamisha. Na mara nyingi unajua shida inakuwaga sio sisi, mara nyingi inakuwaga shida ni polisi, maybe by understanding au kwa kutoku understand mpaka inawapelekea kuchukua hatua wanazochukua dhidi yetu. Lakini nyinyi mmekuwa ni mashahidi, hakuna shughuli ya Chadema, iwe mikutano ya hadhara, iwe shughuli za ndani ambazo zimewahi kufanyika ukatokea uvunjifu wote wa amani, nikizungumzia hususan kama hapa mjini Mbeya, au hata mtu kupoteza hata sindano aliyoiweka mfukoni. Kwa hiyo tuko vizuri, so far hakuna fracture au hakuna uzinguaji wowote kutoka kwa polisi au vyombo vyovyote. Kuhusu ratiba, katibu, unaweza ukalijibu hilo kidogo.
Kanda ya Nyasa ina mikoa mitano. Ina Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa. Kwa hivyo kama ulivyosikia mwenyekiti alivyokuwa anasoma ratiba, maeneo yote hayo tumepeleka mikutano na mikutano mikubwa iko mingi na ya njiani ipo pia mingi. Na bado pamoja na hizi tulizosoma bado kuna wengine ambao tunajua kwa chama chetu na wanavyopenda kupokea viongozi wao, itajitokeza mingi tu ya njiani ambayo watu watamsimamisha mwenyekiti au makamu hapa na pale wakitaka wasalimiwe pia. Kwa hivyo mikoa yote sisi hatufiki Katavi, hatufiki Ruvuma, sisi tunaishia Iringa, Njombe mpaka Rukwa.
Na Kyando ametaka kujua kwamba tunaendaje, msimamo wetu, wananchi hawaelewi kama tunaingia kwenye uchaguzi au hatuingii. Ndio maana tunafanya hiyo operation Kyando, ndio maana tumekuja ndio maana viongozi kitaifa wanakuja ili kulileta hili kwa wananchi, na sisi wote tutakuwepo pale, na tunaamini baada ya hii ziara wananchi watakuwa wamekaa kwenye mstari na wameelewa, watakuwa wameelewa tunaendaje mbele. Ameuliza Kyando kuhusu hatutarajii polisi, kwamba polisi wakituzuia tutafanyaje? Hatutarajii. Unajua sisi hatunaga negativity, always sisi tuko positive. Kwa hiyo hili jambo sisi ni positive na hatutarajii kwamba polisi watafanya hicho ambacho una wasiwasi au unasema kwamba watafanya. Hatutahukumu kwa historia ya nyuma, lakini sidhani kama hata wao wako kwenye mudi ya kufanya hivi, kwa sababu sio wakati muafaka kufanya hivyo, na naamini kwamba jambo hili, ziara hii kuanzia uzinduzi mpaka kuja kumaliza ziara itakwenda salama bila rabsha zozote kutoka zisizo na msingi kutoka kwa mtu yoyote, sio tu polisi, mtu yoyote ambaye hakitakii mema chama hiki. Kamwanga anasema kila kampeni tumekuwa na kampeni kadhaa za uchangishaji. Yes, na ndio maana hiki chama kimekuwa strong kwa miaka yote, kila wakati kinakuja na mkakati mpya. Kwa hiyo kila kampeni inakuwa na malengo yake kwa wakati husika. Kuhusiana na tija, tija zinatofautiana. Saa nyingine tunafanikiwa 100%, saa nyingine tunafanikiwa 60%, saa nyingine tunafanikiwa 70%, lakini kwenye program zetu nyingi kama hizi hatujawahi kufeli. Nyingi zilikizi mahitaji au malengo ya kuanzishwa kwake, na tunaamini kwamba na hii pia itakwenda hivyo hivyo, na ndio maana hatutoi tu program na kukaa ndani, tunatoa program na kujaribu kuwafikia wananchi kwa namna mbalimbali, ikiwemo mikutano ya hadhara, ikiwemo kutumia platform mbalimbali za media ili nini waende sawa na sisi. Kwa hiyo tija zinatofautiana. Fredi anasema kwamba kuna chama au taasisi nyingine inafanya ratiba kama zetu.
Fred, sisi sio jukumu letu kuangalia watu wengine wanafanya nini. Wewe ukiwa mchungaji, Jumapili imefika, unatakiwa ukafanye ibada kanisani kwako. Usitake kuangalia Anglikana wanafanya nini, Romani wanafanya nini, au nani wanafanya nini. Kwa hiyo sio jukumu letu sisi kuangalia wengine wanafanya nini, ili mradi wasituingilie katika jambo letu, katika ratiba zetu zinavyofanya kwa namna yoyote ile. No reform no election sio manake kususia uchaguzi. Manake ni kupush kwa namna mbalimbali wanaohusika, serikali, chama na wote wanaohusika na kuvuruga uchaguzi wakae kwenye mstari. Kwa hiyo sasa kama una push kitu ambacho unatarajia kitatoa matokeo, ni wajibu wetu pia kuwaambia wananchi wetu au wananchi kwa ujumla waendelee kujiandikisha, kwa sababu what if haya tunayoyapusha yanakuja kukubalika miezi 4 kabla ya uchaguzi, mwezi Juni yanakuja kukubalika, alafu tayari eneo lako au mkoa fulani zoezi la uandikishaji limeshapita, utarudi tena kuwaambia wakajiandikisha, watajiandikisha wapi? Kwa hiyo sisi tunafanya jukumu letu kama chama, lakini tunataka wananchi pia nao wafanye jukumu lao kama chama, wahakikishe kwamba wako tayari, wajiandikishe na psychologically wawe wako tayari, ili kwamba haya tunayoya push hii no reform no election itakaposikilizwa na kutekelezwa kiasi kwamba cha kufanya kama chama sasa tuamue kwamba tunaingia kwenye uchaguzi, basi tuwe tayari tunawapiga kura wetu, kwa sababu kwenda kujiandikisha hamna mtu anatoka damu wala hamna mtu anakufa. Kwa hiyo waende wakajiandikishe ili hizi jitihada tunazofanya kama chama za kupushi reform zitakapofanikiwa kwa kiwango chochote kile, basi tuwe tayari tunawapiga kura.